Mpaka sasa tunashangaa kwa sababu these boys are operating with a lot of impunity. A lot of impunity. Leo wanaamka wanapiga huyu, kesho wanaamka wanaleta fujo hapa, kesho kuta juzi last month wameamka wakaenda wakavunja nyumba plot ya msikiti, plot ambayo ilikuwa na tenants ndani bila sisi kujua, without our knowledge. Tulikwenda tukamwelezea mpaka OCS wa Shauri Moyo, wakatoa watu katika hiyo ploti na wakavunja hiyo ploti na wameanza kujenga without any regard for the law. We want to tell them this is not a banana republic like Syria ama South Sudan. Tunataka kuwaambia hii si nchi ambayo kama zile nchi ambazo hazifuati sheria. This is a country ruled by the rule of law, na sheria lazima tuhakikishe kwamba sheria inatekelezwa. My name is Mahfoudh Awadh. I'm the chairman of Pumwani Riadha Mosque Committee. On behalf of the Pumwani Riadha Mosque Committee, we would like to make the following statement. Number one, that the land adjacent to Pumwani Riadha Mosque Committee, the Mumbai Business Center, belongs to Pumwani Riadha Mosque. We hold it in trust for the Muslim community of Pumwani. Mumbai Business Center constructed the building after signing a lease agreement with the previous committee in 2015. That agreement was signed at the National Lands Commission between the previous committee and Gikomba Business Center Limited. This agreement is documented at the Lands Registry. Recently, Ali Muhsin and his group, Al-Hikmah, have perpetrated violence, and last September, they invaded the property, evicted the management, and began collecting rent without consulting our committee and the Muslim community of Pumwani illegally. These individuals plan to misappropriate mosque properties and flee abroad. Currently they are using social media to incite the Muslim community and defame the investors and the committee officials. Our committee is pursuing legal action against Ali Muhsin and his group to recover all funds paid to him and his associates. We wish to caution the public that these individuals are not authorized to conduct any business on behalf of Pumwani Riadha Mosque Committee, and anyone dealing with them does so at their own risk. They are defying court orders and acting with a lot of impunity. We urge the government to prevent these individuals from mobilizing goons under the guise of the mosque. The violence and incitement are unwarranted and must be condemned by all peace-loving Kenyans. Anyone inciting violence should be apprehended and prosecuted. Thank you. Nafikiri kwa hayo machache nitamkaribisha mzee wetu ambaye ni Vice Chairman azungumzie kwa Kiswahili kuhusu hii statement yetu kama Pumwani Riadha Mosque Committee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina Bilal Kandora kama mwakilishi katika Pumwani Riadha Mosque Committee, mweka hazina, na kama sisi ofisi, kwa niaba ya ofisi kama vile chama nilivyozungumza, sisi ndio komiti ya Pumwani Riadha Mosque Committee, na kuna shida ambayo shida yenyewe inafaa kuangaziwa, that why tuko hapa.
Na shida yenyewe imeletwa na vijana, na kuna mainvestor tumewekeana nao mkataba, na mainvestor wenyewe baada ya kuwekeana nao mkataba, mainvestor wamekuja kusumbuliwa na baadhi ya vijana kuja kuincite watu. Kama sisi Pumwani Riadha Mosque Committee wanaostahiki, hakuna pesa inaingia kwetu. Wale vijana wamekusanyika, wameenda kuchukua vijana, vikundi vya vijana kuchukua zile pesa kutumia kwa njia zisizofaa. Na kama Pumwani Riadha Mosque Committee, sisi kama ndo tuko katika sajili kwa serikali, tunaomba serikali kwamba iingilie kati, kwamba kama Pumwani Riadha Mosque Committee tupate haki yetu na vijana hao waweze kuondolewa, na investor pia na wao waweze kupata haki yao, waendelee kuchukua kodi, kwa sababu hata hawa investor waweze kutulipa na sisi tuweze kuendesha mji wetu vile inavyotakikana. Kwa hivyo nafikiria asanti na vile pia kwa njia nyingine wanatumia social media kutuharibia majina na kuharibia pia mainvestor jina kwa kueneza propaganda. Kwa hivyo hizi zote kutaka kutenganisha mji kwa kuwekea chuki na kuweza kudhulumu watu, na dhuluma katika Uislamu, Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad hawakubali dhuluma. Kwa hivyo tunaomba haki iweze kusimama. Kama sisi Pumwani Riadha Mosque Committee, mainvestor waheshimiwe na sisi Pumwani Riadha Mosque tuheshimike, kwa sababu nchi iko na serikali na iko na sheria. Kwa hivyo tuomba sheria iweze kufuatwa, kwa sababu kila mmoja ako na haki yake.
Ni kwamba sisi ndio kihalali officials wa Pumwani Riadha Mosque Committee kisheria, na tungependa kutoa taarifa ifuatayo kwamba lile shamba liko kando ya msikiti ni la Pumwani Riadha Mosque Committee. Wale wawekezaji tuliwakaribisha pale, walikaribishwa na ile komiti ambayo ilikuwepo pale mbeleni, wakaweza kujenga jengo lile. Wakajenga jengo lile kama wawekezaji, of course wanataka profit. Lease agreement ilifanyika 2015 na ile komiti ambayo ilikuwepo wakati ule, na hiyo lease agreement iliweza kusainiwa pale National Lands Commission na ikawa documented baina ya previous committee na Gikomba Business Center Limited. Hivi majuzi tumeona matukio ya kushangaza na ya kuhatarisha usalama. Kuna kikundi ambacho kinaongozwa na huyu kijana anajiita Ali Muhsin. Kuanzia September last year waliweza kuincite vijana, wakachukua goons, wakavamia lile jengo, wakaanza kuchukua wao rent kutoka katika kile ni wakidanganya watu kwamba hao Gikomba Business Center ati wamebadilisha ile title deed ati wakaweka kwa jina lao. Mambo ya uongo na porojo. Wakaanza kuchukua wao rent mpaka hivi sasa. Tuna habari kwamba kuna court order ambayo ilitoka ya kusema lile jengo lirudi kwa wale investors na waendelee kulipa msikiti kama kawaida yao, na hao vijana ile senti ambao wamechukua over 70 million from October to date warejeshe wale, manake ni haki yao. Sisi kama komiti tunafuata njia za kisheria kuhakikisha kwamba hiyo senti na ile senti yoyote ambayo wamechukua katika zile ploti za msikiti ambazo zote ambazo wamekuwa kilease, tutahakikisha kwamba zimekuwa recovered na zimerudi kwa Muslim Community of Pumwani. Na tungependa kuwashauri na kuwa caution members of the public, mtu yoyote ambaye atadili na hichi kikundi ambao na masquerade kama officials of Pumwani Riadha Mosque, ajue atakuwa anafanya hivyo at his own risk.
Ile agreement yote ataenta na wao itakuwa null and void. Sisi tutakuwa tutambui, na sisi tunafuata njia za kisheria kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Kama court order imetoka imesema land irejeshewe wale investors, hakuna dini yote, hakuna Uislamu, hakuna dini yote katika dunia inasema uchukue mali ya mtu kwa mabavu ama kwa vitisho ama kwa kuleta fujo. Na tungependa serikali ichunguze kwa makini hichi kikundi cha Al-Hikma. Manake hicho kikundi ndo chaleta uhasama katika mji wetu. Wanatumia mitandao ya kijamii kututukana, kutukejeli kama officials, wanakejeli wale ma investors, mara wanakejeli sijui maloya fulani huku na huku, kutumia vitisho, kutumia threats, kutumia njia za mabavu. Tungependa serikali ichunguze na iwachukulie hatua ambayo inatakikana katika sheria. Yes, that is a very good question. Eh? Number one, tulianza na tulimwarifu kwamba DCC, tulimwandikia DCC. Tuko na barua ambazo tulimwandikia kadhaa tukimwambia kwamba ile mambo hawa vijana wafanya ni kinyume na sheria, na tukamwandikia pia OCS na OCPD, the people who are in charge of security in the subcommittee ya Kamukunji, tuliwaandikia wao, na kwa sababu hii mambo wao wenyewe walikuwa wamepeleka kotini hao vijana, sijui wamepeleka kama nani, ndio hii order ambayo imetoka juzi. So tukawa sisi hatuwezi, tuliingia katika hiyo kesi kama interested parties, lakini tulijulisha security committee ya sub county ya Kamukunji. Mpaka sasa tunashangaa kwa sababu these boys are operating with a lot of impunity. A lot of impunity. Leo wanaamka wanapiga huyu, kesho wanaamka wanaleta fujo hapa, kesho kuta juzi, last month wameamka wakaenda wakavunja nyumba plot ya msikiti, plot ambayo ilikuwa na tenants ndani bila sisi kujua, without our knowledge. Tulikwenda tukamwelezea mpaka OCS wa Shauri Moyo, wakatoa watu katika hiyo ploti na wakavunja hiyo ploti na wameanza kujenga without any regard for the law. We want to tell them this is not a banana republic like Syria ama South Sudan. Eh? Tunataka kuwaambia hii si nchi ambayo kama zile nchi ambazo hazifuati sheria. This is a country ruled by the rule of law, na sheria lazima tuhakikishe kwamba sheria inatekelezwa. Eh? Tumwelezea vitengo zote za usalama kuhusu hichi kikundi. Hakuna mtu ambaye hajui. Tumwandikia several letters. Yes, mambo ya title, eh? Kuna porojo nyingi zimekuwa zikienezwa katika mitandao ya kijamii na hichi kikundi. Title deed belongs to Pumwani Riadha Mosque Committee na itabakia kuwa hivyo hivyo. Lile jengo ndio Gikomba Business Center Limited walikuja wakajenga through lease agreement which was done by the previous committee which was there in 2015. Na kuna wale, it is valid and well documented at the Lands Registry. Na kuna wale walisign agreement mpaka leo wako hai, wako mpaka sasa. Walisign agreement katika National Lands Committee, National Lands Commission. Yes. It is valid and well documented.